Ni hatari. Sisi kama kawaida yetu hapa, shida tunaziweka kule, hatuzihitaji na tunazinunua shida zako tunazigeuza kuwa fursa.
Tupa barabarani huko. Eh, kabisa
Sisi shida hatulali nazo bwana.
Hata siku moja.
kabisa.
Nalala na shida vipi ndugu yangu?
Tunanenepa kwa shida tu.
Shida tu tunang'ara kwa shida ndugu yangu.
Na tusipopata shida tunapata shida kweli kweli.
Shida juu ya shida.
Maana shida juu ya shida.
Chapuo
Yapo, lakini shida zikikutana na sisi, wao wenyewe wanasema hapa sipo pa kuishi.
Chapuo.
kabisa
Ah, zinakimbia.
Hapa hapa sipo.
ndo zinajigeuza Asha, zinakuwa changamoto, zinakuwa fursa.
Sasa fursa sasa zinapokuja hapa, si tunazigeuza, msema wewe mchona shida zako, lakini hapa kwangu zitagonga mwamba.
Fursa. Ehe.
Hatari jamani, si tunakushukuru sana.
Hatari kweli kweli.
Siku nzuri ya leo ya Jumanne, siku ya pili, lakini ni siku ya 30 tunavyozungumza. Mwaka ule sasa hivi amebakia kama kidole cha kati hivi, kama mtu anazama ile mwaka 2025 umeshayoyoma sasa hivi.
Mhm. Mm.
Tunauaga uaga, yani unaondoka hivi kinyonge kweli kweli. 2026 tumeshaiona imeanza kufungua milango. Si tunakukaribisha sana katika kipindi chetu cha Chapuo kama kawaida yetu, spidi 120 tupo hapa, haijalishi mvua, jua, kipupwe, kiangazi, sisi tupo na wewe hapa. Lakini kama una mwendo mdogo mdogo tunakuweka pembeni kama kawaida yetu. Sita kamili takwambia bye bye, lakini pia utaendelea na safari yako. Lakini sasa baki na sisi. Saluti kwako wewe ambaye umechukua abiria hapo unawapeleka maeneo mbalimbali, ikiwa Fuoni, ikiwa Bububu, ikiwa Donge, ikiwa Makunduchi, Chwaka, Uroa, Michamvi, Paje, huko kote. Kama unatusikiliza vizuri kabisa, basi tunakwambia wewe tulia humo kwenye gari, kwenye daladala yako, wala usipige kelele na huyo kondakta na dereva, kwa sababu amefanya jambo muhimu la kukuhabarisha wewe taarifa mbalimbali ambazo unazipata kupitia kipindi chako bora kabisa Chapuo kupitia ZBC TV, ZBC Radio, lakini pia mitandao ya kijamii. Tunapatikana YouTube duniani kote huko. Sisi tupo live hivi sasa. Ukiwa na kingamuzi chako cha Bite, tena mambo unayapata mwanana kabisa.
Mhm.
Bite unachukua kwa shilingi 65,000, tuna mwisho wa mwezi shilingi 10,000.
Za Kitanzania.
Tunasema vijana wanaita buku 10 tu inatosha.
Mhm.
Mikono miwili, maana wanasema mkono mmoja huu unakuwa buku 5, si ndio?
Mhm.
Kwa ukiwa na mikono miwili tu unaona kila kitu live, vile ambavyo unavipenda basi utavipata kupitia kingamuzi cha Bite, kingamuzi pendwa kabisa Zanzibar, Tanzania na duniani.
Kabisa. Buku 10 tu.
Sisi tunakwambia siku ya leo lakini pia tunawapa hongera sana na tunawatakia kila la heri, maana walikuwa na wao wakisubiri kwa hamu kufika na wao kwenda kutiki. Leo hii wale ndugu zetu wa Fuoni,
Jimbo la Fuoni.
Jimbo la Fuoni
jimbo la Fuoni jamani, leo hii tunawatakia kila la heri, kama ambavyo uchaguzi mkuu umefanyika kwa amani na
Na
kabisa,
utulivu, basi na wao watu wa jimbo la Fuoni basi tunawaombea wafanye uchaguzi huu mdogo kwa amani, utulivu, busara na hekima
usalama.
na naweza kukwambia
na uvumilivu pia.
Kabisa.
Amina, bado baraka ya uchaguzi wa mwaka 2025 ipo pale pale.
Ipo.
Ndiyo.
Tulivyofanya uchaguzi mkuu, hali ya hewa ilikuwa ya mvua, na leo ndugu zetu jimbo la Fuoni wana uchaguzi wao kumchagua mbunge ambaye atawakilisha katika bunge lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa. Mbunge.
Hali ya hewa iko ya mvua, baridi, pirika, kumetulia, shwari.
Kabisa.
Kwa hiyo bado baraka za uchaguzi mkuu ziko pale pale, na naamini ndugu zetu wa jimbo la Fuoni nao wataendelea kama walivyoenda kwenye harakati za kampeni.
Zipo. Waelewa. Kabisa.
Kampeni zilikuwa watu huyu anaenda shughulini, huyu sijui kapenya huku, lakini kampeni zilienda za kistaarabu. Kwa hiyo na kupiga kura na kupokea matokeo utakuwa shwari
Vizuri tu. Kabisa. Shwari.
Mimi naamini kwamba kama hali ya hewa ilivyokuwa shwari, basi na uchaguzi utaenda kwa salama na amani pia, na watafanya maamuzi yaliyokuwa bora zaidi.
Alafu leo wakati kuna kucha, kaa najiuliza jamani, leo kuna nini Zanzibar?
kabisa.
Mbona hali ya hewa kama inanirudisha
Mm.
Shwari kabisa
nikatiki? Yani kama ile siku ya kupigia kura, unakumbuka?
Hatari
kabisa.
Kama ile siku ya nasema leo kuna nini, nikakumbuka kuna kitu kikanipitia, nikamwambia Fuoni.
eh. Ndiyo.
Fuoni
Mhm.
Kwa hiyo hizi siku za kupigia kura, hii baraka hii Mwenyezi Mungu anaijalia zinafanana.
wana habari zao.
Kwa hiyo kama ile ambayo tulipiga kwa wote, basi hata leo wanafuoni tunaamini watakuwa katika hali ya usalama, utulivu, amani na hali ya hewa hii ya aka wanafanya mambo yao.
Ndiyo.
Na baada ya kupiga kura, ndugu yangu, Wewe rudi nyumbani, kama wakazini nenda nyumbani,
Kapike ugali.
Ndio.
nenda kazini, kapike ugali, shughulikia watoto, nenda na pirika zako, subiri baadaye tume itatangaza.
Kabisa.
Na uzuri wa sasa hivi watu wanakubali matokeo. Lolote linalokuja mtu anasema hewa Allah ndio.
Maisha yanasonga.
Maisha yanasonga. Raha kama nini jamani.
Na kazi inaendelea kama kawaida.
Tunawatakia kila la heri jamani ndugu zetu wafuoni huko katika maeneo mbalimbali, na tunaamini hapa tulikuwa tuna kila leo tunawakumbusha kuhusiana na wapi kila mmoja anatakiwa akapige fuoni Kibondeni, sijui fuoni Chunga, fuoni Kipungani.
Ndio.
Mambo sasa
Kila mmoja anatakiwa akapige kura katika kituo chake sahihi kabisa. Kwa hiyo kila la heri kwenu, lakini pia tunaipongeza na tume kuweza kufanya kuharakisha mchakato hadi hii leo. Tunaamini tutampata yule ambaye anastahiki, maana ukiona umepata basi ndio unastahiki.
kabisa.
Na ukiona umeshindwa kwa wakati ule sio bahati. Kwa wakati ule, kwa sababu ndio mambo ya uchaguzi.
Na msema kweli ni kisanduku cha kura.
Umeona Kabisa, kura zile.
Ndizo zinazohesabiwa zile. Sasa ikiwa za Amina zikiwa za Dida ziwe za Amina, au za Amina ziwe za Hadija, au za Asha au za Sash.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Kila mmoja kwa namna ambavyo kura zake aliyemzidi mwenziwe pale tunaenda kinamba tu.
Ndio.
Ndio.
Na namba yenyewe ikizidi moja tu tayari
Ndio.
Bas, kwisha habari.
nimeshakushinda.
Na ikitokea sare tunarudi.
Mfano mdogo kama hawajafahamu, mfano mdogo tu tunawapa, hatuwapeleki mbali sana kwenye ipi kali. Ipi kali tuna kura 5, simu 5.
Lakini ikizidi moja tu.
Kwa simu 5 watu wanashindana hapo, huyu kapata 3, huyu 2. Kwa hiyo 3 ndo anakuwa mshindi.
Umeona sasa.
Kabisa.
Haya, hesabu ya rahisi hiyo.
Amina, kuna salamu hapa nimepewa na mwenye mvua Nzuku.
Rahisi sana. Anasemaje huyo?
Boda boda wake.
Anasema salamu Chapuo members.
Tuko poa.
Huyu bodaboda wa DJ Sashi nadhani katumwa na mie. Mbarikiwe sana.
Yaani katumwa na yeye huyo kaka mkubwa.
Asante kaka mkubwa, mkubwa mwenzangu. Mwalimu wetu, kiongozi wetu, katibu wetu wa Zanzibar Press
Ehe. Kabisa.
Press Club.
Club ZPC. Asante sana Mgera. Vijana kabisa.
Mdau, akisha mdau wa Chapuo.
Kabisa.
Na anatulinda pia vijana wake.
Mwanzo mwisho. Asante, asante.
Memba wake anatulinda.
Kabisa. Anahakikisha tuko salama.
Kabisa kabisa. Jambo lolote likienda mimi anasema ndugu wanangu.
Mstari, msikiuke mstari.
Taratibu, taratibu.
Sababu yeye katika watu ambao wananyoosha. Mnyooshaji mzuri sana.
Kabisa.
Tunakupongeza sana. Tusalimie, najua leo upo nyumbani na familia hapo. Jamani, sisi tumewakaribisha sana. Mimi naitwa Amina binti Mchezo. 6 kamili nitakwambia bye bye, lakini sasa baki na sisi Mikasa Uswahilini kama kawaida yetu, lakini pia tutakuja kusikia ipi kali, mkono wa mtaalamu ambao hauishi hamu, unaanza mapema mapema kukupa hamu. Kwa hiyo hautamaliza utamu mpaka saa 6.
Na mimi ndo naona leo manake ipikali sijui inakuwaje.
DJ kadogodogo lakini mambo yake makubwa.
Kabisa.
Hatari kweli kweli.
Na ndio maana unaambiwa ukimwona mtu usimdharau.
Tena.
Mtu sio nyau.
Chapuo.
Chapuo. Jamani, karibuni sana Mikasa Uswahilini. Mwanamke jasiri atakuwemo humu ndani, lakini pia tutapikiwa na wewe ambaye umezaliwa tarehe kama ya leo. Tutafurahi, tutakata keki, tutakula kwa pamoja, tutacheza pia mziki kwa pamoja. Hapa jana Dida ameanza, lakini hapa ni mwendelezo sasa.
Hapa tu, humu tu.
Ule ulikuwa ni mwanzo, mwisho haujulikani utakuwa lini.
Kabisa.
Haya bwana, kama nini mmepata nyinyi. Naamini tumeamka vyema sote, alhamdulillah. Amina hapa ameshazungumza yale ambayo yanajiri kwenye Chapuo. Chapuo kama kawaida yetu, lakini mimi mwenzenu leo nimepata tabasamu sana. Kawaida yetu humu kwenye Chapuo tunakuwa tuna tabasamu, lakini mimi leo nilivyoingia tu, nilivyomuona Sash, kwa sababu nyote mmenitangulia, Sash nilivyomuona tu, yani namuona sa kama leo furaha kwake ipo na atatuambia maana Sash kawaida yake anakuwa hatubani bani.
Mwambie imezidi.
Kwa hiyo baadaye atatuambia. Naamini hayo yote ni matunda ya jana, au labda kwa vile kaniona na mimi nimeserebuka kwa raha zangu, niwaambie yaliyokuwemo yamo na hayo mambo yapo na hapa ndo kwao.
Kabisa. Umeona eh?
Beni Hadija Hassan DIDA, mama yake Hassan, nikwambie Chapuo kama kawaida yetu dakika 120. Sisi hatuchoki kukuelimisha wewe, hatuchoki. Sisi tutakuelimisha, sisi tutakuburudisha na sisi tutakupa raha.
Tutakuburudisha.
Kama umechagua sisi miongoni mwa watu ambao tukupatie raha, sisi tutakupa raha. Lakini shukrani wale wote wafanyakazi ambao wapo kwenye mataasisi yao Kwa muda huu, haijalishi yeye ni mhasibu, haijalishi yeye ni karani, alimradi yeye anafanya kazi na huku pembeni ana king'amuzi chake anatuangalia Chapuo. Taasisi zote za serikali, binafsi, sisi tunawapenda jamani. Hata wanafunzi, jana nilikutana na mwanafunzi wa skuli ya Magufuli katika ule usafiri wetu, Amina unaufahamu.
Kama kawaida.
Nimekutana na binti wa form 5 anaitwa Kazija. Yaani kafurahi sana alivyoniona tu, Aunty Dida, Chapuo. Nikamwambia ndugu yangu, pacha wangu, hata ile kila nikiongea naye akanipa makero tele, anaambia kuna na hili hapa, kuna na hili, namwambia tunaenda kwa utaratibu. Kwa hiyo naamini ameniambia sio mie tu Aunty Dida, mpaka nyumbani kwa Miembeni, mama mijuzi ananiambia kakutana na nani leo, nimekutana naye nimefurahi. Kwa hiyo tunakupendeni, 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 na naomba salamu zangu nifikishie timu Chapuo. Timu Chapuo ndo hii, hata wapiga picha, hata mnaosababisha sisi huko tuonekane, tusikilikane. Salamu zenu. Bikazija ni mwanafunzi wa form 5, kwa hiyo tumepata moyo na namwambia sisi tunafurahi kama Chapuo tukikutana na wanajamii wakituunga mkono, wakitupa kero zao, naambia sisi tunafurahi kwa niaba ya timu Chapuo, timu ZBC.
Tena tunampenda kweli kweli Bikazija.
Nabidi leo ana furaha zaidi huko. Mimi wakaribishe tu.
Haya, mimi naitwa Asha Hamadi. Kama kawaida tuambizane tu kwamba tuambukizane furaha kwa sababu sio ugonjwa. Tushaambukizana furaha humu ndani Kabisa, na pia tupo tayari kuambukiza furaha watu waliokuwa nje ambao wanatusikiliza na ambao wanatutazama.
Wala hauzuru.
Kikubwa zaidi, sitaki kufufua makaburi, naweza nikasema hivyo, lakini lazima jana DJ Sashi sijampa pongezi yake. Nimempa pongezi lakini sio on air. DJ Sashi bwana. Na, yani ningetamani na leo ingekuwa kama jana. Yani natamani ile siku ije.
Leo itakuwa ndo leo. Sasa Asha, mbona unaturejesha?
Leo itakuwa ndio leo, na itakuwa ni zaidi
Leo, zaidi ya jana.
Umeona eh? Yani natamani kile kitu, yani Saluti kwako.
Kwa hazifanani.
Mtaalamu yupo hapo, sijali.
Haya,
Leo tena
Na jana watu wanasema Sashi bwana hapana.
Ndo DJ wa kwanza.
Amemuinua
Dida, DJ wa kwanza.
Ilikuwaje?
Kwa tabu.
Kwa mimi kila siku
Lakini maisha yote unaambiwa baada ya dhiki faraja.
Haya bwana, baadaye mtaenda YouTube, maana jana nasikia YouTube imejaa watu.
Dhiki tele, kamshawishi, kamshawishi. Umeona eh? Basi haya.
Wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa ZBC Radio, mimi hapa ni DJ Sashi na naomba tu request kitu kimoja. Disemba, unajua sisi hatuishiwi matukio
kabisa.
Kabisa.
Disemba 31 ni kesho.
Ndio.
Januari 1 itakuwa siku Alhamis.
Tukijaliwa.
Na request kwa wanachapuo, kwa wale madereva wote ambao wanatusikiliza wa gari zote za mjini, za shamba na bodaboda pia kama wanatusikiliza. Yaani tutakapofungua tutafanya kitu kwa ajili ya kuikaribisha 2026.
Asante.
Tutahesabu mara tatu, yani namba 1 2 3. Dereva yoyote Zanzibar ambaye anasikiza Chapuo anatakiwa apige honi.
Chapuo.
Nataka tuwaoneshe kwamba sisi ni wakubwa. Hii ni kubwa zaidi, haijawahi kutokea.
Kabisa.
Na tutaifanya na itaenda vizuri.
Huko tena kesho anatusubiria.
Haiwezekani umalize mwaka kizembe.
Haiwezekani.
Haiwezekani hata siku moja.
Pesa huna basi hata furaha uwe huna.
Haiwezekani.
Haiwezekani bwana, sisi tutakutengenezea maisha ya furaha hapa.
Kabisa.
Pesa hatukupi, hatuna, lakini furaha tutakuwa nayo.
Tunazo furaha mpaka zinamwagika.
Kabisa kabisa. Wewe leta shida zako, tutakugeuzia furaha, tutakupa mwenyewe.
Na utasahau kabisa.
Twende.
Na mimi shida sasa imeanza kupandisha bei.
Hatari.
Mambo ni hayo.
Vituko Swahilini. Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko Swahilini. Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko Swahilini.
Vituko. Hivi ni vituko Swahilini. Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko Swahilini. Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko Swahilini. Uswahilini. Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko Swahilini. Uswahilini kuna vituko. Hivi ni vituko Swahilini.
Jamani, Uswahilini tunaambiwa kuna vituko kweli kweli. Hivi ni vituko vya Uswahilini, na leo hii tutazungumza kwa pamoja hapa. Tunaenda taratibu ili tumalize mwaka tusije tukavamiwa huko nje.
Kwa salama na amani zaidi.
Maana kuna mmoja jana, si mnaona, akatuambia, akapiga pale request, akatuambia alisemaje yule?
Nilijua mtasema.
Nilijua mtasema.
Baada ya kukaa huko kwamba apige, akasema nilijua mtasema.
Hatari.
Lakini yule ndo tulikuwa si mchoraji yule, lakini
Sijui na kama ndo mchoraji leo tunamjalizia.
Ndo tunazidi kusema sasa.
Maana kwanza ni mchoraji hapiki, akisha na mchoraji anana yake.
Yani
Sasa leo chuma juu ya chuma.
mimi na 100% la muhusu na ile.
Japo hatari kweli kweli.
Hatari kweli kweli.
Jamani, leo tunazungumza hapa kwa zaidi kwa upande wa dada zetu, maana
Ndio.
Ndio.
sisi ndio wanawake na vituko, tumeambiwa sisi tuna vituko na kila pahala tunaambiwa wanawake jamani, mmezidi vituko. Wakati mwingine hata kwenye madaladala akina
Punguzeni.
Ndio.
baba anatuambia wanawake mmezidi vituko,
Dalsekenede.
Umezidi.
mmezidi.
Utazisikia hizo story ambazo zinatolewa humo kwenye daladala, mpaka we mwingine unatafuta kama ile basi ulilopanda liwe kama lina shimo, au hata kama mabasi yale ya mikoani tuliozoea inavyo, kama ujipeleke chooni hivi, lakini ukitizama hapana shimo ambalo utatumbukia, hakuna choo.
Hamna.
Kama utaenda chooni ujifungie na mlango kidogo, alimradi utayasikia mambo. Amina, wacha tuende kwa wenye piko.
Hatari.
Jamani, leo tuwasikilize hapa, alafu hebu tukirudi tutazungumza kwa pamoja maana imekuwa ni shida kweli kweli.
Wanachagua na watu wa kuwachora. Mtu unaenda kama wewe unataka kuchorwa, kama umemkuta mwenzio kachora, nipe namba ya simu au nipeleke ulipochora, na ukienda ukachora wewe unajikuta umechora tofauti. Mapyoro, mapyoro, mapyoro. Sasa nakuwa nauliza saa nyingine, sasa kwa nini tunafanywa hivyo, ambao tunaenda kupelekwa kwenda kuchorwa tofauti na wenzetu ambao tuliwaomba namba au kutupeleka, tuseme ndio ubaguzi au tunaangaliwa kipato au vipi? Yaani kwa ufupi inakereketa kusema la kweli, yaani unakuwa hupendi, lakini tena mwisho wa siku unajuta kwa nini umekwenda. Ushauri kwa wachoraji, biashara yao waipende, kwa sababu tunaenda sote ni binadamu na sote tuko sawa. Kwa hiyo alichomfanyia yule, basi najitahidi na wenzao amfanyie vile vile au zaidi ya pale, maana ndio hapo anapovuta soko, anapopata wateja wengi, na ndio anapotangaza biashara yake kwa watu wengi kujulikana. So unakwenda pale anakuchora majani ya mpapai, mbele hayana, nyuma hayana, tunatiana aibu. Bora hata ungeenda huko ulipozoea kuchora kuliko pale ulipochora. Yaani unaondoka huku unamkimbia mchoraji wako uliomzoea, unakwenda huku, ala unabadilisha maua, ukienda tena yale ndo mapyoro, unajuta kwa nini umekwenda.
Majani ya mpapai oye.
Jamani, habari
Oye.
Oye. Majani ya mpera oye.
Oye, mapata kufa pia ya
Hatari.
majani ya mgomba umo umo.
momo umo. Ha.
Hatari kweli kweli jamani, sio wote, baadhi yao, maana kuna wachoraji wengine wazuri tu
Ndio. Ndio kweli.
Kabisa.
na mchoraji jirani pale Mama Fei Bimwanur, naamini wewe humo katika kundi hili ambalo unachagua watu, unachagua miguu, watu wengine wanachagua mguu,
So mguu wengine mpaka sura.
Kweli.
chagua sura.
Sura wanaangalia. Alafu mimi wananishangaza vo. Kama Hadija akalipa hizo 30,000 40,000, maana siku hizi ushafahamu.
Wakushangaze. Iwe laki, iwe laki.
Na mimi nazitoa zile zile.
Si nataka kupendeza.
Kwa nini Hadija amchore vizuri? Mimi anichore majani ya mpapai?
Si shosti wangu ananijua. Nitakuja kwenye chapuo nipendeze.
Alafu ile mbali na shosti, angalia ni biashara yako.
Kabisa.
Hadija, nimekuona umechora vizuri, nimevutiwa manake. Ushafahamu? Hadija, nakuuliza Hadija umechora wapi?
Nipe namba, wapi umeenda wapi?
Nimevutiwa. Tena ninakuuliza kuanzia saa ngapi?
Nitakupa namba.
Alfajiri nakwambia ninadima. Ili mradi nakwambia nataka nikawaoneshe Naenda zangu shughulini mwenyewe nataka nikaoneshe Dida kachora vizuri.
Kabisa.
Na mimi bila shaka nakwambia na hichi kirangi changu nitachora vizuri. Shoga yangu.
Majani ya mpapai.
Neno light ningejua ndo linakuja hapo.
Ushawahi kuchora alafu unatafuta jiki ilipo unaitoa?
Kwani chiki Amina, ashaye kumwona bi harusi akavaa gloves?
Umeona eh?
Ushaye kumwona Asha we? Bi harusi alivyoharibiwa.
Saa nyingine unamuona labda unaona ni mbwembwe.
Aka
Hakuna cha mbwembwe.
Kumbe majani ya papai bwana.
bi harusi ushaye kumwona akazivaa gloves nyeusi, majani ya mpapai ya maumo tule pata kuva mtopepo sijui mtopetope
Tope tope.
Mbono, mbono.
ya momo umo, asivae gloves asivae.
Hatari, nakwambia.
Mbono. Umo umo.
Amina aliniambia tu Dida, tutapata simu za wanaume hapa mada hii. Namwambia tutapata. Unamsikia Sashi? Kanza yeye jani la mpapai wanayaona kabisa
Na kwa sababu wao ndo wanatoa fedha, baadhi yao, maana
Ndio.
pesa
wengine hawatoi. Wao ndo wanatoa fedha.
Ndio.
Wakitoa fedha wanahitaji kitu kizuri.
Kabisa.
Sasa leo na kwa pengine wao wanapeleka. DJ Sasha na usafiri wake anampeleka wifi yetu. Anasema nawezekana pia hata yeye anachagua, anasema sikiliza, manake kwa bibi fulani hupita pita pale naona kama watu wanapendeza, hebu twende bibi. Anampeleka pale hivyo. Sasa anakuja huyo mama watoto sasa. Mbona yeye kakuja?
Hajui kachoro au kapita funza.
Manake labda hanijui. Sasa watu pale wanaangalia, huyu aliyekuja, huyu hakupita tu. Acha nimchore vyovyote hatorudi.
Nimwondoshe njiani.
Muondoshe njiani. Mwingine anaangalia maji, akija namwangalia sura, zipo hazipo. Kama hazipo
Walona wenyewe matente au si matente?
hapa hapana umande hapa.
Ana simu gani?
Hapana tapampa hapa hapana.
Ana iPhone 17.
Anaangaliwa na simu, ametoa simu gani huyu? Sasa hapo bibie kama akijua hapa mambo yapo, anajikoki.
Kabisa.
Huyu atakupika apike hapa. Anajikoki, anamaliza vitu vyote. Kama aliyaweka labda kuwachora watu wawili watatu, wanamchora yote siku moja pamoja.
Ndio.
Lakini siku akiona huyu kila wakati anapigwa simu, simu zenyewe ana madeni, anapigwa, bibi wewe nishakwambia nitaleta marejesho nitaleta.
Chapuo.
Chapuo, ehe.
Maana umesikia, maana tukiwepo kwa wachoraji wakati mwingine kuna zile simu mpaka yule mchoraji anasema hebu hizi punguze hizo simu zako.
Ndio.
We kila simu unamsikia pale, bibi we shakwambia, mwambie nistahimilie TV asitoe hapo, nitamletea hiyo pesa yake.
Shida.
Mchoraji anaanza kuchora picha naye anasema hapa hamna
Hamna kitu.
Hapa hapana kitu hapa.
kitu hapa. Kwa hiyo tena pale ndio unapata hayo majani ya mbono, sijui nani mkangaro unaupata hapo.
Mpapai.
Lakini mwingine tena akisikia kwa hiyo sasa manake pale ndio ile milioni 2 tutakuja, basi sawa, mimi nitakuja kuitoa hiyo milioni 1, wala msijali. Bibi anajikoka anasema hapa ndio
Hapa nasema
Mambo yapo.
penyewe hapa mambo yapo hapa.
Ehe.
Jamani, leo tunazungumza kwa baadhi ya wachora piko, maana watu wanajikoki na tukiwaona watu wamependeza na sisi, kwa sababu ndio kama hivyo tunatakiwa tuambukizane upendo. Leo hata kwenye daladala zetu, mimi kuna siku nilichorwa mwenyewe imependeza tu na mamangu Fei
Ndio. Ndio.
Mashallah.
jirani yangu. Ndugu yangu kaomba namba, nipe namba, umechora wapi? Nikamfahamisha Jitini, sijui wapi.
Sehemu fulani.
Siku ya siku mwenyewe ameridhika mpaka amenionyesha, nikamwambia he, tena mimi pia kanichora vibaya kuliko wewe.
Ndio.
Yaani wewe ndio kakumaliza. Sasa ile ndio inatakiwa kwamba huyu wewe humjui, lakini unamhitaji, unaongeza soko. Sasa wengine baadhi yao unafika pale ndo hao unajuta, bora nisingeenda, pesa ishatoka. Kwa pengine yeye anaona kidogo, lakini 30,000 kubwa kwa aliyekuwa hana.
Ndio.
Lakini na jengine la kujiuliza, jamani, kuchora piko siku hizi si kama kushona nguo au kama baadhi ya mambo tunaona au mshono nimeupenda na mie nitaenda kwa fundi, fundi gani unapelekwa, na ndivyo tunavyochora piko. Lakini kama tukisema hawa baadhi ya wachora piko kuwaharibu baadhi ya wanaoenda kuchoro, si tatizo pesa, kwa sababu pesa mtu mnakubaliana, ni biashara voile Amina.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Tunaulizana huwa kama hili mpaka ifike sehemu fulani shingapi? Dida we kwa namna ulivyo, hata ikifika hapa kiasi fulani, ikifika hapa sasa, kisa nini cha kumtia mi huwahi Amina.
Yaani ukipata pata kuva lako moja tule mie hunimalizie.
Mimi nikiona una mimi nikiona una ile umesikia?
Nakwambia shoga yangu, nishaipigiwa simu, nishatumwa message ZBC naitwa, ila huwahi
Hadija,
Dida, safari yangu ni Nungwi.
kunimaliza pata kuva.
Nikikuona unakatia makunduchi naambia ho, usinizungushe
Bas, kusha habari.
Maana mie mambo ya kuchorachora nkatafuta na magloves siyawezi shoga yangu.
sana.
Unajua kuna watu humu wanakuwa wanastopisha kama alivyosema Hadija. Yaani mimi nina ushahidi kabisa. Kaonekana ndio hivyo hivyo, kaona yani mchoraji mtu kachorwa vizuri, kaenda kumwita mchoraji, tena siku hiyo kamuita kwake. Anaona majani ya mpera.
Haelewi.
Akaambia Posmo. Upo? Hapo hapo ulipoishia. Posmo. Huendelei kabisa. Fulani umemchora vizuri, mimi unaniletea majani ya mpapai? Hakuna kitu kama hicho.
Kabisa mimi unimalizi kabisa.
Yaani hii ni biashara.
Au mwingine anakuambia au alichoka,
Hii ni biashara.
Na kama hina
Ehe.
hakuchoka chochote.
nakwambia chukua weye, si ndo nishakwambia nishapigiwa simu.
Ndio.
Nenda zangu kazini shoga yangu. Hiyo hina kamchore yote riski yako.
Ndio.
Humalizi. Mkono wangu kanitia majani ambayo hatambulikani.
Na kuna baadhi ya wachoraji pia
Si
Ndio.
washavunja ndoa za watu
Na tena
kwa kuchora hiyo madude yasiyotambulikana.
kwa mipapai
Haya, mapya hayo.
na mibustani.
Watu washaachwa.
Kwa sababu mtu anatoa pesa zake.
Ndio, kwa sababu ndio mimi natoa pesa, unaniambia naenda kuchora sehemu expensive.
Aha.
Shilingi ngapi hivi? 45,000, nakupa 45,000,
Kabisa, 50.
Na kukupeleka na
50,
Sinataka upendeze.
kupeleka.
alafu unakuja na minazi.
Kama uko shungi.
Nitasema ajue mwanamke tapeli, umenitapeli.
Katafuta mwanafunzi, si umempeleka?
Hatari.
O kule kapoa mwanafunzi.
Wengine wanaenda wenyewe.
O akifika kule jamani, baadhi wanatupa wale wanafunzi.
Wengine wenyewe.
Wengine wao wenyewe, ehe.
Ni ile hali ambayo tumezungumza hapa kwamba watu wanaangalia, baadhi ya wachoraji wanamuangalia mtu. Wewe umepewa namba tu huko, basi shuka pahala fulani, yani akija tu, kwa sababu wanajua kwamba huyu amekuja leo tu, hatujuani.
Basi.
Kwa pengine amepewa namba huko, sijui hata amepewa na nani, na wewe umemtafuta mpaka kwa pengine umetoka zako Chuini unamtafuta mchoraji Kibonde Mzungu, nauli
Kianga.
Ndio.
nakwambia 5 5, unatoka kisa umemwona Dida amependeza kwenye chapuo, umeomba namba ya mchoraji.
Wengine anakuambia kupendeza piko maji ya mtu jamani, hata kama
Hakuna cha maji ya mtu nawe
Na uchoraji pia unachangia.
kesha kuliona kidude kiwe kina ncha, ona niekea chenza.
Unaekaziwa maboga.
Majongoo umo umo unatiwa.
Hebu mchore vizuri hivyo hivyo alivyo, hebu mchore vizuri, mbona anapendeza.
Mchore.
Lakini leo mtu huu mguu naona kila ninapogusa.
Ndio.
Chapuo.
Japo.
Jamani
Jamani, wachora piko wetu jamani, tunawapenda tunawapenda.
sana.
Maana mimi nikamtaja hapa mchora piko wake. Jamani, da Fatma nistahamilie, nipo kazini hapa mewe mchoraji wangu nakupenda.
Dafei. Mbona wapo wazuri?
Hatari kweli kweli. Wapo wazuri.
Da Salma jirani yangu Nyaro ambaye unanichora mdogo wangu nakupenda.
Lakini
Tunawazungumzia hawa wanaotuchora mipapai mpaka tukalipishwa pesa.
wanaochagua.
Kuna watu washalipishwa pesa kwa waume zao.
Ndio.
Ndio.
Hiyo ya waloachwa mbali, kuna utanipa hisi hina ya 40,000 50,000 kweli, lakini hii utanipa pesa zangu.
Na sisi tuwaambie tu, wasije wakaona hawa waume labda hawajui.
Na unazitoa.
Wanajua.
Wanajua vizuri.
Wanajua.
Yaani akirudi tu anakuambia, leo umeenda kuchora.
Na hina nzuri inajulikana. Amina, mtoto mdogo anaijua hina nzuri. Je, kwa babake
Watoto wanakwambia mama leo umependeza.
Ndio, mtoto mdogo anakuambia, ehe,
pendeza.
Na siku nyingine wanakwambia mama leo umechora wapi?
umependeza. Tena watoto anakuambia, yani watoto wanakuambia hapo. Mbona hivi?
Hatari kweli kweli jamani. Sisi tumezungumza hapa, lakini hebu na wewe tuambie, yamekukuta hayo majani ya mpapai, majani ya mbono na majani sijui ya nini huko?
Ukayafuta mabichi mabichi, na siku hizi
Wachoraji.
Minazi.
ukitiwa kidoto tu ushakoza.
Tena
Ehe.
Ndo nikasema huwahi kunimaliza.
tunachora, unaambia bibi samahani, na vile unakuwa humjui ndo kabisa huo ni tabu kukimbia. Halo. Halo.
Halo.
Oh, habari.
Salama Chapuo hoye.
Chapuo.
Oye.
Oye oye.
Oye, oye.
Jamani, nawasikiliza kutoka Kilimanjaro Moshi.
Jamani asante.
Asante,
Mimi ni mmoja wa wafuatiliaji wenu wazuri tu.
Asante sana,
tunashukuru.
Asante.
tunakushukuru. Nani?
Bwana, naitwa Paul, ni mkazi wa huku. Mada ya leo nzuri.
Na asante.
Kuna wakati mimi mke wangu alienda kuchora maua, Baada ya kuchorwa ua akarudi nyumbani na mchoro kama nguva.
Tatu hilo.
Katikati hakukuwa na jina lako.
Ilibidi anirudishie hela zangu yule mchoraji.
Sawa sawa.
Kwa sababu yule mke wangu alienda kabisa na picha pale, akamwambia nichore kama ulivyomchora Bi Amina.
Ehe.
Mhm.
Lakini kilichochorwa pale na gharama ni ile ile tuliyolipa kama yule mwanamke.
Mm.
Hichi mnachokisema ni kweli, ni kweli, hawa wachoraji wanakera.
Sawa sawa.
Tunataka wake zetu wapendeze, lakini sasa kwa mionekano hii inabidi leo unahamia huyu, unatoka kwa mchoraji huyu unaenda kwa mchoraji mwingine.
Nakwambia.
Nashukuru sana jamani kwenye mada hii.
Asante, tunakushukuru, tusalimie Kilimanjaro.
Asante.
Mmesababisha gari langu nimeliandika kabisa, sikilizeni Chapuo mwelimike.
Asante
Asante,
Asante,
jamani,
asante.
asante.
saluti, saluti.
Kunywa soda, kunywa soda tutalipa.
Haya, hatari.
Asante. Asante sana. We mdau wetu wa kudumu jamani.
Haya, gari imeandikwa.
Sikilizeni Chapuo muelimike.
Sikiliza Chapuo. Aeke na frequency 90.6.
Kabisa kabisa.
Haya, au ZBC, manake wajue sasa wapi wanatupata.
Jamani. Mr. Paul kutokea Kilimanjaro wanawakilishi. Siku tukienda Kilimanjaro tumtafute, tutafute na gari yake.
Na hiyo hiyo gari iliyoandikwa ndio
Tunamtafuta.
Ndio itakayotupeleka.
itayotupakia kabisa.
Mhm.
Bure tena. Halo. Halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Safi, kwema.
Kwema, nani mwenzetu uko wapi?
Mama Swahili kutokea Kwarara Vigaeni.
Haya, kutokea Kwarara huko Vigaeni, tuambie.
Hawa wachoraji hawa wenye tabia mbaya hao. Natoa 30,000 kuchora, lakini nakuja kuiangalia piko chali kwelikweli.
Mm.
Shida.
Waache hiyo tabia, waache. Na harusi ya ndugu yangu nimechora, najua nitapendeza.
Mhm.
Kumbe aka piko nyambaya. Waache hiyo tabia, si nzuri.
Nas.
Kama huja pesa 30 unaipata wapi kwanza?
Mm.
Kama bwana umemwambia nini mpaka akakupa, umempa nini mpaka akakupa?
Kweli.
Basi atuchore tupendeze, ili siku ya pili turudi tena.
Sasa. Kabisa kabisa.
Ndo nawaambia hivyo, nawapa salamu watu wasikilize Chapuo ili na wao watuchapue hivyo hivyo.
Kabisa, asante.
Basi haya. Hatari.
Haya, haya, asante mdau wetu muhimu kutokea Kwarara huko jamani.
Baadaye.
Mnaambiwa msikilize Chapuo, wachoraji huko baadhi yenu jamani.
Usiombe uwe dada harusi au mama harusi kesho uharibiwe.
We.
Maana kucheza haya mamake harusi ingia tu, ingia
Ingia tu, ingia
Si ndo ile unaenda kutafuta Hadija,
ucheze, mkono unataka uinue, mara
Mara nani?
ndo ile unaenda
hauinuliki, mara
Umesikia?
kutafuta glavu.
Ndio
si ndio mpaka bi harusi kavalishwa gloves nyeusi.
Unazivaa.
unapoenda kukitia
Unazivaa.
Ehe.
mikono kijora.
Eh. Ehe.
Maana
Manake lengo lako kijana mpaka hapa nakwambia mshono mshono umeshoneka.
umesikia? Dida,
Mhm.
Mm, mm.
Asha, vile vijora vingine sisi siku hizi tunatia mikono, maana kijora hakina mkono.
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Kila wakati mwingine kichunguze tumetia mikono kwa sababu ya nini?
Kwa kuficha baadhi ya vitu.
Halo. Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Hali yangu ni mzuri, sijui ya hapo ndani ya mjengo wa ZBC katika maeneo ya Mnazi Mmoja Karume House kabisa, na kipindi ni Chapuo la Msikilizaji.
Kabisa kabisa, hapa tumetulia vizuri, kiyoyozi ndani kama kawaida. Tuambie.
Kwa faida msikilizaji, si mwingine ni Juma Ali Hamadi kutoka vitongoji vya ndani Ukienda Jira Mikosi, lakini da wewe pia tu kwa mpaka sasa mvua nyingi sana kabisa, yani
Baraka hiyo, baraka, tuombe kheri inshallah.
akili kabisa.
Tuambie.
Kwenye mada hiyo hapo iliyopo mpaka sasa kwenye hao wanaopaka shina ama piko kwa masuala mengine hapo hao mimi ushauri wangu ninamwambia wote wanaopaka shina lazima wakae mwao au majumbani mwao ili watulie, kwa sababu kuna wengine ni wake za watu, kuna wengine ambao ni hao kama hao wanaofunguliwa na nini na basi, lakini kuna wale wake za watu na mtu aione mwenyewe yale, hao ndio naowaambia mimi katika nafsi zao, lakini kuna wengine baadhi wengine wajielewa, lakini kuna baadhi wengine hawajielewi hata kidogo kabisa, yani
Asante sana tajiri wa mikosi.
wewe achia.
Asante, tunakushukuru tajiri wa mikosi na ushauri wake mwanana kabisa. Jamani, tupigie simu tuzungumze kwa pamoja hapa kuhusiana na baadhi ya wachora piko. Jamani, watu mmekuwa mpaka mnatakiwa fedha kuzirejesha kwa sababu ya nguva, si ndio?
Mhm. Nguva.
Kilimanjaro amechorwa nguva. Labda alitaka kumpiga tattoo.
Anaona haelewi.
Mm.
Halo.
Amina wake
Dachama wake wewe.
wewe, piga kelele.
Piga kelele na chapuo wewe.
Pia na Amina chapuo pambe kwamba kupiga sio kisimu.
Tena.
Kila kipiga na laini iko bize, nikasema hapa nitapambana mpaka nipate.
Ah, laini ngumu ndugu yangu, we pambana tu, lakini najua we jembe ukosi.
Nakosa kuna Amina, lakini unakuwepo wewe kidogo angalau laini itakuwa inapatikana kidogo tufurahie.
Haya. Haya, tuambie, mipango tu.
Haya, na Amina Ntidida hajambo, antiasha hajambo.
Sote tuko poa.
Hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu shoga yangu, osha tu mitule.
Poa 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 poa.
Ajambo DJ wetu kadogo kadogo.
Mashallah.
Tuambie chama.
Haya, na Amina, hayo mambo yapo, tunatoa pesa zetu tunaharamika, tukifika tunafanywa mapyoro kama hayo hapo. Mie kuna kipindi kimoja nimeenda kuolewa Bongo. Nilipokushaolewa na Amina ndo nimeenda kwa mchoraji. Huyo mchoraji Sifa anatoka huku Zanzibar. Tena ndo nilipofika ndo watu tena nasikia bado wanakwenda, na mimi ndo nikapelekwa kwa sababu nilikuwa naenda kuolewa. Nilipofika akaniambia, usijali, mimi kwa vile mama yako shoga yangu nitakuzidi kukupendezesha, nitakuchora vizuri hadi wewe mwenyewe hutosahau. Na Amina naenda kuchorwa hiyo michoro, maanake mimi mwenyewe nililia nikimwangalia yule mwanamke alafu naenda kukutana na majani kama haya. Si mtihani huu wenzangu, mapesa chungu nzima, mapopo ya mgomba. Unasikia ni ya mtu tu hiyo, kupendeza kwa mtu si kweli, sio kupendeza kwa mtu. Huwa likiwa nzuri hasa kwenye mguu au kwenye mkono likikaa linajulikana. Hata kama kupendezesha kwa mtu, lakini huwa likiwa nzuri linajulikana.
Kabisa.
Kama hili kwa nzuri basi eleza tu. Lakini ukiangalia na mimi mwenyewe sina mwili wa kukaa ndo nisipendeze, mwili wangu wa kupendeza, lakini unanijua hili mimi silo. Kwa hiyo waache hizo tabia, sio vizuri, zile pesa sasa zinatupatia shida.
Ndio.
Anakuja mwingine anachorwa vizuri, tukienda pia wengine anachorwa pia wengine utakuta ndo hizo pesa zinazidi hata bei yake. Kushinda zao wengine, lakini utakuta wengine anachorwa vizuri, wengine wanachorwa vibaya kulikoni wachoraji.
Lazima tujiulize chama.
Na sio pia tunachora, lakini haiwi kama hivyo. Hatuchori kama wao, lakini hivyo hivyo, lakini hatuwi kama hivyo, tabia waziache.
Asante da chama wake.
Amina.
Asante, na sie tunakupenda sana. Jamani, watu waache, maana unakuta mchoraji ni yule yule.
Bi harusi kachora baada ya kufurahi, ashachorwa, ashapendeza, anaenda kwa yule ambaye anampenda.
Ndio. Ataka kulia chozi.
Tahamaki ushachorwa majani ya mpapai, kilio kilio,
Nakwambia na shida ya kuchorwa sasa, si kama utafuta, sio kama chaki ile utoe pale pale, ikikaa imekaa kweli kweli. Mtihani jamani, msifanye masihara, manake sio kama hawajui, wanajua vizuri tu
hatari.
Wanajua, wanajua.
kuchora, lakini kwa nini unakuta tofauti? Huyu amechora hivi, huyu anataka kuifuta, huyu anataka kuvaa gloves.
Na kuwafanya baadhi ya wanawake wengine, mtu anakwambia mimi sina bahati na piko, wala sina piko nyeusi, wala sina hina mie, wala sina sijui aina gani wala aina gani, bora siku hizi nimejiamulia tu. Baadhi ya watu anakwambia aka siwezi shida hizo. Mtu anaenda shuleni hivyo hivyo kamaliza, kisa kenda wa kwanza majani ya mpapai, kenda wa pili sijui kama ndo flyover imoumoumo na round about yake.
Hataki tafrani.
Yapo.
Chapuo
Chapuo.
barabara huijui mwanzo wake wala mwisho wake.
Wala mwisho wake.
Hiyo flyover unaijua mwanzo wapi mwisho wapi
Na wakati mwingine bora upeleke huu mkono wako peku harusini, utacheza kwa matanta, utapendeza.
kabisa. Utapendeza, ushavaa pete zako, vibangili vyako, ushapendeza kuliko kutiwa hayo majongoo.
Tena unapendeza.
Yaani unafikia hatua harusi umeikamia, unaenda harusini, harusi umeikamia, mie ndo nitatamba, nitatamba mie nionekane.
Ukatambe.
Shoga yangu unaficha mikono eh?
Mchora
Hata ile kunyanyua mkono hivi unashindwa.
piko anakuambia tulia, ishi kwa kutulia.
Tulia kama moja, naona tulia.
Kuna wale wengine tena mnachora maua atakuwa mazuri, lakini unahisi kama piko inavuja, maana yake huku kimetokeza kikia. Halo.
Watu wache.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Machumhati kutoka Mwanakwerekwe.
Haya, da Mwachungu kutokea Mwanakwerekwe, tuambie huko.
Shoga yangu leo mmenifurahisha katika kuchora.
Asante, tuambie ehe.
Nimempeleka biharusi wangu daraja bovu hivyo hivyo Haki yangu na Mtume, naona haya.
Ha? Pole, na unaambiwa mchoraji mtaalamu huyo.
Sana kahariwa shoga yangu laki nzima
Pesa ngumu.
kuchora. Wamrekebishe, mambo mengine sio.
Kweli. Maana watu wengine shughulini, watu wanaenda kumwangalia bi harusi amechorwaje.
Hina tu mwingine hina tu ndo kinachompeleka.
Umefika nusu kaputi.
Mguu kapigwa nini? Nusu kaputi.
Awe pole bi harusi wetu, na wewe tena pole uliompeleka, maana lawama pia zinakuja kwako.
Aka kungu huachu hivyo.
Haya, poa.
Haya, asante. Jamani, mchoraji wetu wa daraja bovu tunakupenda, lakini bi harusi wetu piga nusu kaputi.
Kapigwa nusu kaputi. Kampiga nusu kaputi.
Nakwambia.
Na hii kujifanya na haraka wao, ua moja liko kushoto, moja liko kulia, katikati peupe jamani.
Halo. Halo.
Mhm.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Natra Hamisi, niko Makunduchi. Nakwambia hicho kipindi nahisi kama mmeniletea mimi, kwa hiyo furaha yangu.
Jamani, asante Binatra.
Hongera.
Shida ilonikuta mie Natra, kuna watu wanaenda kachora pahala, nikawaona kiroho kinanifanya nda, nikasema ngoja na
Mhm.
Ukachanga vishilingi vyako.
kwenda nakwambia, nikatiwa mapiropiro bata, watoto wa bata, mama watu wakubwa nikajiuliza, au leo kachora watu wengi wamechoka. Nikasema labda leo haijawa sawa kwa upande wangu, nitakwenda siku nyingine. Watu wakaniona, Nata amechora wapi? Amechora kwa mtu fulani, nilivyoambia kiasi ya kuchore hivyo. Kwa nini? Ujue kama yule mke mwenzio mumeo yule mwanamume wako
Aka kumbe la kusudi
kumbe na bibi mama akanifanyia hivi. Sasa na mimi kifo mtanitia kwa mume. Akakataa akakataa, hata mwisho akasema kweli, inabidi watu nadhani wao hili ni kazi yao, kama daktari nadhani ndio kazi yake kuzalisha, japo mke mwenzio amzalishe basi.
kabisa, nadhani ndo kazi yake.
Kwa nini alifanyia hivyo? Kumbe mke mwenzangu.
Mm.
Kwa hivyo mambo mengine si mazuri.
Binatra pole.
Pole bana, hicho chuma juu ya chuma,
Pole. Shida nenochekwa. Pole dada,
Pole.
maana bora angemwambia mimi leo sina nafasi, lakini mwenzio ukamharia, basi huyo mke mwenzio si ndo mchore vizuri, azidi kupendeza.
pole. Ehe. Nakwambia. Nakwambia akaenda kumtia bata na watoto wake.
Binatra akakutana na mkasa mzito. Maana mkasa ule ulikuwa yani bora ingejua mwanzo.
Mhm.
Lakini yeye hakujua.
Mm.
Sasa anamlaumu mchoraji, kumbe mke mwenziwe maskini.
Eh?
Awe pole.
Bata kamuhusu.
Akina Sashi jamani, wake wenzetu mtuambie,
Watu ambie hivyo.
Mm.
ili tusende tukatiwa hayo majani ya mpapai.
Tuwajue, tuwajue.
Sasa leo ndo kama huyu kwenye mchoraji kamchora vibaya.
Mm.
Unakutana na hao madaktari sasa wanakuja wakuzalishe, yeye anakujua, we humjui.
Mhm.
Ndo pale sasa anapokuja kukufanyia matamtam sasa.
Matente kwisha habari yako Amina.
Matente, kwisha habari.
Tafrani time.
Na wengine anasema nitakuondoa wewe na huyo mtoto.
Mhm.
Halo. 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 Haya, tutapokea simu moja ya mwisho ili twende tukaangalie katika upande wa jumbe mfupi. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Rais wa Makuchi Kempu si mwingine mpaka cha mtoto wa tabu na kisha jamani Makuchi Kempu.
Haya, paka chatabu, karibu, tuambie vipi huko?
Huku fresh kabisa huku.
Haya, twende kwenye mada.
Maneno na sija tambua ndo nafungua redio hapa.
Paka chatabu, basi endelea kutusikiliza, tutumie ujumbe mfupi. Haya, paka chatabu leo amefungua redio, amechelewa kidogo, mada hajaijua, lakini tunazungumza wale ambao wana tabia ya kuangalia baadhi ya watu kwenye masuala ya uchoraji. Hapa wameshakuja kina baba wenzio hapa hawakuridhika namna walivyochorwa wakina mama wake zao, aliyochorewa mamba, aliyochorewa watoto wa bata, anasema pesa
Wake zao eh.
Nguva.
utairudisha nguva.
Aliyochorewa twiga.
Na unakuta mtu ni yule yule amechora vizuri kwa mtu mwingine, lakini unapokwenda wewe inakuwa ni shida sana. Huyo hapa wa mwisho. Hello. Hello. Habari?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Zawadi hapa Dodoma.
Zawadi kutokea Dodoma. Habari za Dodoma?
Nzuri, yani nilikuwa sipo sasa kuja kuwasha nikakuta hiki kipindi tayari kishafika hapa, hata sijaelewa mnaongelea mada gani.
Jamani Zawadi, basi sawa, utatutumia ujumbe mfupi.
Sawa, ila nawapenda sana.
Asante Zawadi, na sisi tunakupenda pia jamani.
Asante, na sisi tunakupenda pia.
Zawadi, fanya uje Zanzibar huku raha.
Takuja inshallah.
Haya, asante Bi Zawadi, asante.
Haya, karibu.
Tutakwambia mada yetu, usijali, tutumie ujumbe mfupi.
Haya, kwaheri.
Haya, asante. Haya, kwa sasa tumekamilisha kwa upande wa zoezi la kupokea simu. Tutumie ujumbe mfupi kupitia 0658249022. Zaidi tunazungumzia kuhusiana na baadhi ya wachoraji, wachora piko hawa ama wachora hina, pale ambapo unasikia mtaalamu anatajwa, mtaalamu anajulikana, yawezekana Fuoni nzima anajulikana yeye, lakini siku umeenda wewe mpya
Mm.
newcomer wanakwambia, unafika pale utakiona cha moto.
Na wakati mwingine Amina, unaweza ukaenda mtu wa kwanza, yaani wewe ndio unafungua mtu wa kwanza, si unaambiwa na watu wengi, ah, mi nataka niwe wa kwanza nipate nichorwe vizuri, maanake mwenzako mi nimepata saa 10 hivyo nimepata saa 10 imekuwa hivi, hajachoka huyu mchoraji saa 10. Unasema ah, mi nataka nikalale huko huko. Mtu wa kwanza unaenda wewe, lakini wapi shoga yangu, ndo unajuta.
Hatari kweli kweli. Haya, tutumie ujumbe mfupi, tuangalie kwa upande wa ujumbe mfupi.
Aya, ukianza kuangaza ujumbe mfupi naangaza meseji hii hapa. Tafadhali usinipigie simu kwa sasa, hii ni simu ya kutuma ujumbe mfupi. Anasema huyu hapa, wanachapuo oye, ni kweli baadhi yao wanayo tabia hiyo, lakini nasie baadhi yetu hata ukachorwa vizuri hatupendezi. Anaitwa Mama Mukrim akiwa kule maeneo ya Uroa. Mwingine huyu hapa anasema hamjambo, wanatusumbua, tunao miguu minene, wanayarusha maua tu. Aya, huyu hapa mwingine. Aya, pole sana, pole sana. Kwa sasa usinipigie simu, tunapitia ujumbe mfupi. Huyu hapa anasema jambo hapo, hamjambo hapo studio, mambo kweli yapo, ni yeye mwenyewe amemkuta, anarudi kwa mumewe kagomba, natamani ayafute, waache baadhi yao. Huyu hapa mwingine anasema Dida kutoka Kazole anasema nakupateni vizuri wanachapuo. Meseji yake sijui kama ameandika ndefu sana, imekatika. Huyu Mama Nu kutokea kule Kibele, ni kweli kabisa hiyo tabia ipo, yeye ishamkuta, amechora piko kama miguu ya kenge, sikutoka ndani kwangu mpaka piko ilipofutika ni jana tu. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, habari zenu wanachapuo, amenifurahisha ile mbaya, wachoraji wa nyambi wenyewe sijapata kuona hayo majani ya mporipori, nimeachoka. Ehe, akuniambia ni nani jamani? Ile message tumeni fupi fupi ili tupate kufahamu ni nani ambaye ametuma message au wapi ametokea. Huyo hapa anasema wanachapuo, mambo hayo yapo, ameenda kwa mchoraji anasifiwa, alipoenda yeye kashindwa hata kurudi nyumbani. Waache tabia mbaya. Mama Faa kutokea kule Kinduni. Huyo hapa anasema asalamu alaikum, anachapuo, mada ya leo iko hot kweli kweli. Kuna mchoraji yeye hachori watu weusi, anasema utamchafua mikono yake. Mtihani. Na hiyo piko rangi gani anatumia?
Sijui anatumia njano huyo,
Huyu hapa anasema hayo mambo yapo, ye mwenyewe aligeuzwa toisi, chura, vijoka, vijusi. Hakuniambia ni nani, lakini kutokea kule kisiwani Pemba. Huyu hapa anaitwa Zawadi Petro, yuko live na sisi, anasema hataki kubadili channel mpaka ajue mwisho. Haya, asante Zawadi, endelea kubakia na sisi. Sisi tamati kipindi hiki cha Chapuo ni 6 kamili za mchana. Huyu hapa anasema habari mjengoni, kikweli si kuchora tu, unaweza hata kupeleka nguo kushonewa, mwenzio anashonewa vizuri, wewe anakufanyia mambo mengine mengine.
vikuto.
Huyu anasema haya, asante, anatuambia yuko pamoja na sisi wanachapuo. Hebu niangalie hii hapa ya mwisho. Anasema hapo mjengoni, jamani, akiona haelewi hata haniangalii, ikiwa nzuri nje hatoki. Haya, hakusema ni nani, lakini anasema yeye akichorwa hina mbaya mbaya, mumewe kabisa haiangalii.
Lakini akichorwa yale mazuri mazuri, maua mazuri mazuri yanopendeza, bwana kisha kurudi kuchuma yupo naye.
Ndani ya toki. Ah, kabisa.
Kwa hiyo jamani, wachoraji piko, mufahamu mkituchora uzuri na nyie pia mnaleta furaha, matulizo kwenye nyumba zetu.
Kwenye nyumba.
Kwa hiyo msituchore hayo mapata kufa.
Kabisa.
Na mkituripua ripua nyumba nazo zinaripuka.
Na watu wanene, lakini na watu wanene nao, maana mmoja akasema watu wanene tunatupiwa tupiwa, nenda hata kama piko 40, si unataka kupendeza, nunua. Siku hizi vihina viduchu tu vile tunaviona.
Sasa yeye kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ushajiona mashallah, piga 10, 15, alimradi mwambie mie nipendeze.
Maana isiwe kwa sababu ukitaka kufanya ule ubahili bahili kubanabana ndio utatupiwa tupio, kwa sababu ushauona mguu wako mashallah.
Unatupiwa.
Sasa inabidi viongeze hivyo vichubu hivyo vitatu
Manake mchoraji
Ili
vinne.
kashaona
yule mchoraji asipate sababu. Mie hunaambii sijui dida mnene sijui namwambia we naambie 50 60, lakini mie nipendeze.
Lakini kitu
Ili mradi nipendeze.
Kabisa.
kipendeze.
Manake ukinunua kihina kidogo atasema atatoa sababu tena.
Sababu hina.
Hina ndogo ndo nimeona tu ni kuripua ripua.
Umeona?
Basi haya we mnene, hawa wale vibasmati nao wanaochorwa barabara za flyover mwanzo mwisho.
Inakuwaje?
Jamani, michoro inapendeza, tunawapenda sana na tunajua kwamba mnajua kweli kweli kutupendezesha, lakini msitubague. Mtu alivyo hivyo hivyo, mweusi, mweupe, mrefu, mnene, hebu mchore we mwenyewe.
Ndio.
Hasa ile ni kazi yako we mwenyewe, utapenda kwa sababu utakavyonichora vizuri leo na mimi pia watu wataniona, si ndio?
Design.
Na wakiniona si watatamani kuja kuchora nilipochora mimi.
Ndio.
Ndio biashara inavyokwenda hivyo, ndugu yangu.
Ndio.
Utaishia kuwachora watu wawili watatu mpaka lini? Kisa wanakulipa pesa nyingi, wakiondoka watakuhama.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameongoza mkutano wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi katika kipindi cha pili cha awamu ya 8. Mkutano huu umefanyika Ikulu mjini Zanzibar, ambao umeambatana na uapisho wa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Mgeni Hatibu Yahya aliyeteuliwa hivi karibuni. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Mgeni alikuwa mkuu wa wilaya ya Chake Chake Pemba. Zaidi ya wananchi 14,000 wanatarajiwa kupiga kura leo katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Fuoni wa kumchagua mbunge wa jimbo hilo. Akizungumza na ZBC, msimamizi wa uchaguzi Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania INEC wilaya ya Magharibi B, Miraji Mwadini Haji amesema maandalizi ya vifaa vya kupigia kura yamekamilika katika vituo 36 ambavyo vitatumika katika kupigia kura katika jimbo hilo. Aidha, amewataka wananchi wa jimbo hilo kujitokeza katika vituo vya kupigia kura ili kutumia haki yao kidemokrasia ya kuchagua kiongozi atakayeweza kuwaletea maendeleo. Na Somalia imekosoa vikali uamuzi wa Israeli wa kuitambua rasmi Somaliland kwa taifa huru. Imesema hatua hiyo ni tishio kwa mamlaka ya taifa, umoja wa watu wa Somalia na uthabiti wa pembe ya Afrika. Akizungumza katika kikao cha dharura cha bunge, rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud amesema serikali yake haitokubali kamwe uamuzi wa Israel, akiueleza kuwa unakiuka wazi mamlaka na mipaka ya Jamhuri ya Shirikisho la Somalia. Amesema Somalia itatumia njia zote za kidiplomasia kulinda mamlaka yake. Aidha, amesema hatua ya Israel kuwa uchokozi unaotishia Somalia. Hatua ya Israel imezidisha wasiwasi kutokana na nafasi ya kimkakati ya Somaliland karibu na lango la Bab el Mandeb ambalo ni muhimu kwa usafiri wa baharini linalounganisha bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Mwisho wa habari kwa ufupi.
24 hours a day, 7 days a week, we are on air. Sikiliza ZBC Radio.
Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa INEC inayotangazia wapiga kura wote wa jimbo la Fuoni kuwa itafanya uchaguzi mdogo wa ubunge siku ya Jumanne ya tarehe 30 mwezi wa 12 2025. Vituo vya kupigia kura ni kama ifuatavyo. Wananchi wa shehia ya Kibondeni watapiga kura katika kituo cha skuli ya Kibondeni. Wananchi wa shehia ya Uwandani watapiga kura katika kituo cha skuli ya sekondari Fuoni. Wananchi wa shehia ya Fuoni Kipungani watapiga kura katika kituo cha Raudha Academy A. Wananchi wa shehia ya Fuoni Migombani watapiga kura katika kituo cha Raudha Academy B. Wananchi wa shehia ya Mambo Sasa watapiga kura katika kituo cha skuli ya Mambo Sasa. Wananchi wa shehia ya Chunga watapiga kura katika kituo cha skuli ya Budu Jumbe. Wananchi wa shehia ya Kibondeni watapiga kura katika kituo cha skuli ya Al-Nur. Wananchi wa shehia ya Chunga watapiga kura katika kituo cha skuli ya Maandalizi Chunga. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili za jioni. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura.
Zoi tunakutangazia usajili mpya kwa kozi zifuatazo:
Kozi za usekretari, ushonaji wa nguo mbalimbali pamoja na kudarizi. Zoi pia tunafundisha fani za urembo kama vile makeup, upambaji, ususi wa nywele, uchoraji wa piko na hina. Si hivyo tu, Zoi tunafundisha kozi za kompyuta pamoja na video production. Kwa upande wa lugha, Zoi tunafundisha
English course, Kijerumani, Kifaransa, Kiitaliano, Kichina, Kirusi, Kispaini, Kiarabu, Kipolandi.
Pia tunafundisha lugha ya alama, lakini pia tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma na kuandika na kwa wageni pia.
Tunafundisha kozi ya tour guide na front office. Vile vile Zoi tunafundisha kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Zoi pia tunatoa tuition ya masomo kwa wanafunzi. Zoi tunapatikana Amani kwa Bopa na Amani Uwanjani, skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa simu namba 0672 70 53 53 au
0776 33 0028.
Website www.zoi.ac.tz.
Zoe Institute, connection to development.
Busisa, ulituahidi kutupeleka nyumbani kwako.
Nakumbuka watoto, lakini
Mjomba Busisa, tunaomba.
Usikose katuni mbalimbali kupitia kingamuzi chako cha Bite channel namba 25 na 31. Ni balaa. Bite, furaha ya familia. Jiunge sasa na timu ya ushindi kwa kujipatia kingamuzi chako cha Bite, ufurahie tamthilia mbalimbali za Kihindi zinazokujia kwa lugha ya Kiswahili.
Hakuna haja ya kuwa nawe kuhalalisha, na nadhani hakuna haja ya mimi kuanza kujielezea mwenyewe.
Au ndo kwanza umekaa hapa unaomboleza kuondoka kwake?
Hebu fanya nayo kuhusu basi.
Wifi na wewe acha bwana. Rani ni mchawi tu.
Na vipindi vya watoto kwa bei ya ofa. Hii ni bab kubwa. Shilingi 65,000 utajipatia kingamuzi cha Bite na kufurahia mwezi mmoja bure. Bite, furaha ya familia.
Habari ya asubuhi.
Shikamoo baba. Kumbuka wewe ndio mtoto mkubwa.
Bure kabisa.
Ndoa imekushinda. Hii kisheria iko sawa kweli?
Shilingi imegeuka furaha. Tamthilia pindwa ya Kombolela.
Mimi ndogo vinda wa Tanzania.
Nitakupasua. Yaani mzazi upigwa na tena simudu ile ile.
Saa 1:30 usiku Jumatatu hadi Jumatano ndani ya Bite Swahili channel nambari 23 kupitia kingamuzi chako pendwa cha Bite.
Na kikao kimefungwa.
Bite, furaha ya familia.
Naomba ndugu yangu nizika leo tu, kesho nikifa uje unifukie.
Aka, naona kuna kuja na ujumbe nzito nkwema, lakini
Kwema nkwema.
Haya, lete maneno.
Fanya maarifa uninunulie umeme. Kwa Sababu watu wote wa kijiji hiki ikifika saa 2:30 usiku waja wakiangalia mchezo wao, na mie sitaki niwakere, kwa sababu laana za watu zikifika 40 mkafara takuja patandwele. Nzika nkuzike ndugu yangu.
Ah, napata baridi ya chango, maana usemayo nkweli, ila kuncherewa saizi PBZ washafunga na mie timu kadi yangu imbali.
Ah, kushani husudi.
Usihusudike, nunua umeme sasa kupitia PBZ Mobile App. Ili kununua umeme kupitia PBZ Mobile App, fuata hatua zifuatazo. Fungua PBZ Mobile App kwenye simu yako, kisha chagua zaidi, chagua tukuza au luku. Utaingiza namba ya kumbukumbu, yaani namba ya mita, kisha weka kiasi unachotaka kununulia umeme. Halafu utatakiwa kuweka neno la siri la PBZ Mobile App. Baada ya hapo, utakuwa umenunua umeme na utapokea tokeni zako pamoja na risiti yako papo hapo. Ili kufurahia huduma hii, pakua PBZ Mobile App kupitia Play Store au App Store. Kwa msaada zaidi, tupigie simu bure bila malipo. Kituo chetu cha huduma kwa wateja 0800 00 00 04. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Sisi tupo hapa mpaka saa 6 kamili za mchana, tunakwambia bye bye, lakini kwa sasa si tuchangamke kwa pamoja jamani. Huu mwaka usiishe kizembe, tuombe uhai, lakini furaha inatengenezwa, asikwambie mtu.
Kabisa.
Na matatizo tunanunua.
Matatizo tunanunua tena, tumepandisha bei, si ndio?
Bei imepanda.
Bei unayoihitaji wala hatulaziani shingo, Hatupatani, vile utakavyokuja ndivyo utakavyoondoka na fedha.
Hatupatani. Alafu sisi tunageuza na kwa furaha.
Wewe una tatizo lako kweli, lete tu, si tutaligeuza hilo.
Lete hapa kabisa.
Na siku ukiniona furaha inazidi, usije ukanambia ilikuwaje, ni hayo matatizo yako. Mimi ananifanya ninafurahi kweli kweli. Jamani, sasa ni mkono wa mtaalamu humu ndani, the super DJ, young DJ.
Na leo shughuli ni nzito.
Aka. Hebu tuambie.
Kuna wamba wawili hao.
Eh?
Nzito, hatari.
Wanachuana.
Sasa hapa tunaanza na nyimbo ya kwanza inaitwa Nani.
Nani? Anatafutwa nani?
Wewe jua nani tu.
Nani?
Sijui ni yupi lakini ni nani.
Spidida, Washa, Wamina, Usashi, nani? Au wewe unayetuangalia hapo na kututegea sikio.
Tusikilize hiyo nani, alafu tutapata kujua ni ipi, nani ipi, na kaimba nani.
Na nani nani?
Ukisikia tu nani nani.
Yupi?
Yupi?
Ni mimi.
Ayo, zombie, zombie, oh zombie, oh.
Zaje kukuacha kwa mfano.
Haiwezekani.
Hapo sasa.
Sasa nani amejulikana?
Nani ametambulika?
Nani ni wewe? Nani ni nani?
Nani kashajulikana ni nani?
Ni wewe. Nende kwa nani nikuachie wewe jamani? Nani? Na anatokea wapi?
Nani?
Naanzaje kwa mfano?
Naanzaje nakwambia. Haya tuweze.
Unaambiwa tukifanya epikali tunakuwa tunaweka mizani.
Ndio.
Hatujawahi kwenda songo mbingo kwenye epikali.
Hatuendi songo mbingo.
Wala mambo hujaharibu.
Tukiweka kitu cha hatujawahi kufeli.
Hatubahatishi.
Tukiweka kitu cha mapenzi, mapenzi.
Kabisa.
Tukianza hapa kuwasema watu tunasema watu.
Kweli kweli.
Tukisema watu sasa nataka wapige zile za hivi zile, tunaweka za hivi.
Chambangu chambe hivyo.
Kabisa.
Sasa mzigo wa pili wapo unaitwa Tete.
Tete hiyo.
Tukiusikiliza ndo tutajua kaimba nani.
DJ unaitwa huko DJ. Kwa hivyo vitu tu naambua DJ nitamwita.
Naitwa wapi? Wamwache.
Ulikuwepo wapi Amina wakati mimi nalizwa jamani?
Kabisa.
Mlikuwepo wapi Amina, Asha, Sash?
Wapi? Ulikuwa wapi?
Mlikuwepo wapi?
Eti sasa hivi ndo natoka.
Akitoka
Kuna vitu lazima ujiulize
Ulikuwa wapi?
mimi na swali lakini akitoka mama anafuata mpenzi kweli?
bwana.
Ambaye ndo wewe.
Ndo wewe,
Unabisha sasa, unabisha?
Mambo kweli?
Hapo ndio.
Wakitoka wazazi anapata mpenzi.
Kutoka wazazi. Ah, mpenzi.
Yani unafata weye uko uliko, unafata weye.
Ambaye ndio wewe. Yaani baada wao ni wewe.
Chapuo.
Hatari.
Sasa shi una wengine?
Eh?
Wewe una wengine?
Watoto
Eh?
Amzidi mama huyo.
Sasa subiri.
Mtoto anakuwa mtoto tu.
Subiri. Hao watoto wanatokana na nani?
Na mama.
Mpenzi.
na mpenzi eh.
Si watoto wako?
Eh.
Basi.
Kwa hiyo mpenzi anaingia pamoja na watoto.
Hilo darasa tutampa
Ndio.
Kabisa.
baadaye. Baadaye atafahamu tu huyo.
Takupa darasa baadaye.
Baadaye tutafungua kikao chetu kile.
Wakitoka wazazi unapata ni wewe mpenzi.
Mpenzi.
Tutafungua kikao chetu baadaye.
Lakini kuna wapenzi wengine hawafuati wao eh. Wakitoka wazazi wanafuata ndugu jamaa na marafiki.
Au watu wache. Yeye hayumo sasa.
Dereva boda boda nani?
Kwa sababu wengine anakuwa
Dereva boda boda wote wanafuata.
Mchora piko pia
ndio.
Anafuata.
na nafasi.
Mpenzi
Ye uko.
Hatari.
mbali wapo hao.
Wapo hao Sash.
Anakuwa kwa mbali sana.
Yaani mpaka mpenzi wa kufuata wa kutoka wazazi akawa ni yeye.
Alafu ni yeye.
Ah, huyo anakuwa
Ni mtu
Na wapo pia akitoka
kweli.
maalum.
mama wanafuata wapenzi. Wapo pia.
Wapo pia.
Wapo.
Lakini mpenzi mmoja tu ndugu yangu, sikwambie.
Katika hao wapenzi lazima, yani hata kama una wapenzi wengi kwa mfano, lazima mmoja atakuwa kashika namba moja.
Katika hao wapenzi yupo mmoja. Lakini wapenzi wengine anafuata mpaka mpita njia barabarani, alafu ndio wewe. Mpenzi unakuwa wa mwisho kabisa. Jamani, hatari! Mkono wa mtaalamu Tete nani? Sisi hapa moja kwa moja tunaenda zetu kupiga kura kama ndugu zetu wafuoni pale. Utuambie ipi kali? Tete nani? Huyu hapa wa kwanza. Hello. Hello. Hello.
Halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Rabia kutokea maeneo ya Unyambo.
Haya Rabia, tuambie kuna Tete nani?
Halo,
Oh, tuambie ipi kali? Rabia.
sikufahamu vizuri. Halo,
Oh, Rabia, basi kaa sehemu nzuri, yawezekana mtandao, lakini sisi tunakupata vizuri Rabia. Unaweza ukarudi tena wakati umeshafika katika kituo cha kupigia kura. Ndugu yangu, hebu fanya kura yako isiharibike. Tupigie tena kupitia 0778365656. Huyo hapa. Halo. Halo. Halo.
halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kazi ya Mwinyi kutoka Mtende Cheji.
Haya, kutokea Mtende Cheju, tuambie ipi kali?
Nimepata mpenzi.
Ambaye ni wewe. Asante. Haya, asante. Huyo hapa kura yetu ya kwanza hiyo imeangukia kwenye Tete. Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Hali yako?
Habari yangu mzuri, vipi? Hamjambo huko?
Hapa hatujambo. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Chenga la Kipemba hapa kutoka Nyarugusu Mwagama hapa.
Haya, kutokea Nyarugusu, tuambie ipi kali?
Yaani ukitoka wewe ambao ni mama anafuata, au sio? Tetete hiyo.
Tetete hiyo. Asante. Haya, asante. Simu zetu mbili, kura mbili hapa ya tatu. Halo. Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Murida Hassan Morris kutoka Nyarugusu.
Kutokea Nyarugusu, tuambie Tete na nani?
Tete, Tete.
Tete hiyo.
Ametisha sana hiyo.
Wakitoka wazazi anapata mpenzi hapo. Haya, asante. Simu ya tatu hiyo, tunaenda zetu. Huyo hapa. Hello.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Hali yako?
Nzuri za studio.
Za studio nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mama Arif kutoka Fuoni Kichakapuni.
Mama Arif kutoka Fuoni Kichakapunda. Vipi, mpiga kura leo ushaenda huko?
Shaenda.
Usharudi kutiki ndugu yangu?
Zamani.
Asante. Haya, tuambie, unasema unapiga kura haraka haraka uende ukasikilize chapuo, si ndio?
Ndio.
Haya, tuambie ipi kali?
Akitoka wazazi.
Anafata huyo kampenzi hapo pembeni. Asante.
Ambaye ni yeye.
Haya, asante sana jamani, ndugu zetu wafuoni. Wengine wameshaenda kupiga kura mapema, lakini wanasema sitaki kukosa chapuo. Mapema kabisa wamekuja kuungana na sisi. Kura moja ya mwisho hii hapa. Halo. Halo.
Halo.
Habari
Salama, habari?
nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Halo.
Halo, tunakusikia. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naongea na Samuel kutoka Simiyu hapa.
Kutoka Simiyu. Habari za Simiyu ndugu yetu?
Salama, habari ya wewe?
Habari za hapa nzuri, tuko vizuri. Tuambie, ipi kali?
Hiyo ya namna hii akitoka maua anapata mpenzi.
Asante.
Hamna shida.
Haya, tusalimie Simiyu, kwambie tunawapenda sana.
Msalimie DJ, mwambie mitano tena huyo.
Yeah.
DJ mitano tena DJ
Asante.
Asante, asante.
Asante sana. Haya, asante jamani, ndugu yetu kutokea Simiyu amekuja kutukamilishia kura 5 hivi sasa. Tunakwambia hapa inapigwa 5 bila.
Mhm.
5 bila DJ.
bila.
Na wasikilizaji wanasema akitoka mama anafuata DJ Sash.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Sisi tunakwambia kila leo furaha yetu tunaimba na kucheza, haijalishi kwamba amezaliwa nani. Wewe kila leo ikiwa tarehe yako ya kuzaliwa, basi unafurahi na sisi hapa kama kawaida.
Mhm. Kabisa.
Si tuna furaha na wewe, na huu mwaka tunataka tuumalizie tukiwa na furaha jamani. Una mambo yako niletee mwakani. Sasa hivi
So mwaka huu
Mm.
niache bwana. Hapa nilipo taabani. Acha nimalize na furaha.
Uhoi. Mm.
Mjitengenezee bwana. Una mambo yako unataka kuja kumnani hapa, yasubirie mwakani. Si kesho kutwa tu hapa.
Kesho kutwa tukijaliwa,
kishindo kesho.
Alhamisi. Alhamisi nakukaribisha.
Karibu kwa mikono miwili tunakupokea.
Kwa mikono miwili. Kwa sasa usinimalizie furaha yangu jamani. Haya, tupigie simu tuambie nani amezaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 30 ya mwezi wa 12. Miaka kadhaa iliyopita. Lakini kwa wale ambao wako hospitali zetu mbalimbali zilizojengwa kwa ubora wake wa kisasa katika serikali hii ya awamu ya 8, tunaamini basi wodi mbalimbali za wazazi huko watu wakiwa wanapitia wakati huo wa kutuletea vile vitoto vyetu vizuri kabisa. Tunawashukuru, tunawatakia kila la kheri. Lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie afya njema. Wa kwanza huyu hapa, ili aweze kutuambia nani amezaliwa huko. Hello.
Halo.
Habari?
Habari za kutoka nzuri, sijui uko ndo ofisini imekuwaje?
Hapa sisi tuko vizuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Haya, unaongea na Chinga la Kipemba kutoka na Lugufu Mwagamba hapa bwana.
Haya, kutokea Nyarugusu, Chinga la Kipemba. Nani amezaliwa huko?
Leo bwana leo kazaliwa Isa.
Amezaliwa
Amezaliwa Isa leo.
Isa.
Piga picha maarufu.
Mpiga picha maarufu leo amezaliwa.
Ndio siku yake ya kuzaliwa hapa sasa tumwagia maji tu.
Haya, leo zamu yake kupigwa picha, maana kila siku anawapiga wenzio.
Ndio tunazungumza na tukajificha hapa kapanda juu ya dari kuna kapotokea huko kwa sababu tunataka kujificha huko. Hapa tutakapomagia maji ya maji ya vumba yale.
Toba roho yangu. Maji ya vumba.
Maji ya karo yale, maji ya choni yale nini yale mafuta yote tutakapomagia kutokana kumpiga picha vizuri kama anavyopiga yeye wenzie.
Mwame muandalia kitu hatari.
Ndio zawadi yake ile unajua.
Kiasi ajifiche. Haya, asante, tunakushukuru kwa mlichomwandalia.
Haya sawa hapo. Haya, kazi njema.
Haya, asante jamani, kwa alichoandaliwa kuna haja sisi ya kwenda?
Haina haja.
Sisi hatuna haja hata na yeye mwenye birthday apotee sasa.
Tusubiri hizo picha tu kwa sababu tusubiri picha kwa sababu ndio inakuwa ile mpiga picha kapigwa picha.
Sisi tutasubiri picha. Tunatamani sana kushiriki birthday za watu, lakini chinga la Kipemba hapana, kwa huyo mlichomwandalia hapana.
Mm.
Hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Captain Popo kutoka Bambe hapa.
Ehe, tuambie kutokea Bambi nani amezaliwa?
Leo nampongeza sana kwa kuzaliwa mwanangu mpenzi Taabu Simai kwa kutimiza miaka 10 siku ya leo.
Asante, umemwandalia nini?
Nimemwandalia mambo mazuri tu leo tukijaliwa.
Haya, asante sana, shukran. Tusalimie huko.
Asante sana, kazi njema.
Haya, asante nawe pia tupigie simu uweze kutuambia nani amezaliwa kupitia 0778365656. Huyo hapa. Halo, halo, halo.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Khairat kutoka Magomeni.
Kutokea Magomeni. Haya, tuambie nani amezaliwa huko Khairat.
Mtoto wangu kipenzi Shamil Chumu, tarehe yake ya leo. Amezaliwa leo, birthday yake, mje msherekee, karibuni.
Asante.
Asante, tunakushukuru.
Haya.
Haya, asante. Tupigie simu ili uweze kutuambia nani amezaliwa leo hii, 0778365656. Huyo hapa. Halo, halo, halo.
Habari,
Habari nzuri. Nani mwenzetu na uko wapi?
naitwa Mwanahamisi Njela, niko Dar es Salaam Madonda.
Haya, Mwanahamisi, nani amezaliwa huko Dar es Salaam?
Amezaliwa kakaangu Rashid Njela.
Umemwandalia nini?
Birthday yake.
Haya, asante, tunakushukuru pia. Endelea kututazama, lakini pia kutusikiliza na kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ukiwa unatupata live. Jamani, wale wote ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo tunawashukuru sana, lakini pia leo hii amezaliwa mtoto wangu, mwanangu huyu kipenzi, mtoto wa kaka yangu anaitwa Bisada Abu Sada Abu, tunakupata vizuri kutokea kule Makunduchi. Yeye anasema leo kuna keki inakatwa Kigaeni, maarufu Sada Kitochi. Asante sana Sada Abu Hassan, tunakushukuru sana na hongera, hongera sana kwa kuzaliwa tarehe kama ya leo. Bisada Kitochi, tunaamini huko leo Makunduchi mambo wera wera. Tuangalie katika upande wa ujumbe mfupi nani amezaliwa ili twende zetu tukapike.
Haya, nikiangalia ujumbe mfupi huyu hapa anasema happy birthday kwa mtoto wa dadake anaitwa Bisura Idi, ni Rukia kutoka Lushoto Mlalo Luvivi. Najat Shadidi anampongeza mume wake mpenzi Bwana Hassan Shadidi kwa kuzaliwa, anamtakia kila laheri katika maisha yake, Allah amtimizie hitaji la moyo wake, amin. Mwingine huyu hapa naambiwa Hassan Saidi kazaliwa. Aya, tuambie ni nani, uko wapi na ametimiza miaka mingapi, nayo itapendeza zaidi. Huyu hapa anasema asalamu alaikum team Chapuo, anampongeza wifi yake Mama Ayan na yeye mwenyewe Mama Shami, Allah awahifadhi na mahasidi nas na majini. Aya, asante. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, amezaliwa mama yake kipenzi Fatuma Bauba, happy birthday mama, asante, hongera pia. Huyu mwingine anaitwa Raya Toza, anamtakia heri ya kuzaliwa mtoto wake Nawal Ilyas Rajab kwa kutimiza miaka kadhaa. Karibuni wanachapuo Fuoni, muje tufurahi kwa pamoja. Huyu hapa anaitwa Glory kutokea kule Dar, siku ya leo anasema kazaliwa dada yake kipenzi Betina, hongera Betina. Mwingine huyu hapa anasema habari hapo studio, anampongeza mama yake mkuu kipenzi kwa kuzaliwa, anaomba Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri. Wasila kutokea kule Kipandoni, shukrani Wasila. Mwingine huyu hapa anaitwa Hanifa Hamisi Osman, anakaa kwa Alinatu, anamtakia heri ya kuzaliwa dada yake Rayyan Hamisi Osman, anatimiza miaka 19, hongera Rayyan. Mwingine anasema anaitwa Ashfaina Juma Silima, yupo kule Mwera Minanasini, anampongeza mdogo wake Ahlam Juma Silima kuzaliwa siku kama leo, kutimiza miaka 2. Hongera Ashfaina. Na meseji ya mwisho ni hii hapa, anasema hamjambo hapo studio, mko poa? Kipindi pambe. Anampongeza mwanawe mwenyewe Mbaruku Bakiri kwa kutimiza miaka 10, anamtakia kila laheri mama Mbaruku kutokea kule Bububu Ngalawa. Lakini pia hatuna budi pia kumpongeza mtangazaji mwenzetu Fatuma Abdallah, Ambaye naye ni mfanyakazi mwenzetu, hususan anafanya vipindi vile vya watoto kupitia hapa ZBC. Kwa hiyo Fatma Abdallah, kupitia kipindi hiki cha Chapuo, sisi tunakutakia kila la heri dada yetu, maisha mema,
Kila la heri.
Amina.
mafanikio tele.
Amin.
Naamini kama watu ukisikia sijui apate hitajio la moyo, Fatma unalo, uendelee kuwa nalo
Na uendelee kutamba nalo.
kabisa.
Kabisa kabisa. Hebu mtaalamu wetu tuwasindikize hawa, tukirudi tunaingia jikoni baada ya kusherekea siku ya kuzaliwa. Tunatakiwa tupike jamani, tule.
Tusigeuke hao watu wa jana.
Wasiojua kupika.
Ah, zombi wajua ni mkali, sheni mkali. Laba Simba Dangote.
Kule unakutana na DC Othman.
Ndio.
Maulid anakwambia hataki mchezo, wewe anakwambia karibuni, lakini taratibu zote mzifuate. Na mkielekea pale kati maeneo ya Ukongoroni, Michamvi huko unakutana na DC Rajab Ali Rajab, na yeye yuko vizuri, anakwambia karibuni, karibuni wageni wa mjini na mashamba, karibuni kwenye bichi zetu, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kabisa. Anakusubiri kwa hamu. Karibuni, lakini vigezo
Na pia hivi karibuni tulimuona DC Rajab akiwa wanafanya usafi sehemu za fukwe.
kuzingatiwa.
Kwa hiyo kama kumefanywa usafi na kule kusini kule na kule kaskazini, basi hakikisha na wewe unapofika kule beach uende kwa heshima na adabu.
Kabisa. Na taadhima.
DJ ametuambia jamani, leo twendeni
Ichi.
Beach.
tuka
Tukaenjoy.
Enjoy tena.
enjoy. Jamani, huu mwaka jamani, tusimalize kizembe, tumalize na furaha.
Kabisa.
Una furaha kule bichi, yale maji ukiyaona tu unapata moyo unamwagiliwa. Tukaangalia ujumbe mfupi ili tuweze kuagana na msikilizaji na mtazamaji.
Na iangalia message hii hapa ya Samuel kutokea kule mkoa Simiyu, anasema huyo DJ ananikumbusha mbali sana, DJ mitano tena. Anaitwa Muhamed Saidi au Baba Amina kutokea Singida, anampa hongera sana DJ, anajua kupangilia muziki. Huyu hapa anasema Chapuo kipindi kipo vizuri, anakifuatilia kutokea kule Songo Songo Kilwa Lindi. Kasim Jahala anasema niko sambamba na nyinyi, shukran. Lakini huyu hapa anasema watangazaji mko vizuri kweli kweli. Amos Lufungulo kutokea Geita anasema karibuni sana Geita. Huyu hapa anasema jamani, Chapuo mnatutoa stress, ndo kawaida yetu.
Ndio lengo kwanza, ajue ndio lengo.
Ndo wajibu wetu, ndo kazi yetu.
Yaani lengo sisi la hapa ni hilo, kwanza tukutibu shida, weka pembeni ndugu yangu.
Aya, Juma Dola akitokea kule Donge Tanga anasema tuko pamoja katika Chapuo, hongereni. Huyu hapa anasema Chapuo pambe hatari. Damamu kutokea kule Jang'ombe. Hamisi Dunia kutokea Chumbuni Cotex anasema na yeye pia yuko sambamba na sisi. Shukran. Zainabu Mangare kutokea kule Arusha, jamani nawapenda sana wanachapuo na sisi tunakupenda. Huyu hapa wa mwisho ni Lwagwa Family, yani uko family kabisa imetulia, kutokea kule Morogoro. Wanasema pia wako sambamba na sisi Chapuo,
Jamani, familia ya Morogoro,
Oyo.
tunawapenda.
tunawapenda sana jamani. Kuna ujumbe kutoka kwa dada yetu Asha Haji wa hapa hapa, anasema kuhusiana na ile mada yetu ambayo tumeanza nayo Mikasa Uswahilini, anasema wanachapua habari zenu, mimi wifi
Ya kuchora piko nzuri.
Hatujambo.
yangu yalimkuta hayo, mbona hajamaliza kuchora mkono mmoja tu. Hajamaliza, akasema akapigiwa simu mwanawe analia, na alipofika kwake akafuta kwa dawa ya nywele.
Hakurudi tena. Haya,
Ule ule mkono mmoja hapa.
Basi.
kamfuata Dida huyo, si nilikwambia hawahi.
Unaondoka ndugu yangu.
Jamani,
Hajamtaka bata na wanawe.
sijui huko mnakuwa mnataja namba zangu vipi?
Wapi?
Kuna message imeingia hapa.
Inasemaje?
Anasema DJ leo umeua, alafu pia umependeza.
Kweli kweli.
Je, amependeza leo.
Yaani kanifilisi.
Sasa najiuliza sasa
DJ tumpe maua yake
Kanifilisi.
kapata wapi namba huyu?
Sijui alikoitafuta, maana hapa sie tunataja namba ya message na namba ya kupiga hapa studio.
na kupiga basi.
Subiri, ukiwa mtaalam usiulize watu wanapata wapi namba.
Unatafutwa.
Ukiwa kimataifa usiulize watu wanapata wapi namba.
Watu wanaweza taka kwenda Yasi wakaifuata huko huko.
Ndio kabisa, huko huko.
Huko huko. Jamani, si tu wageni, maana muda umekwenda na muda huu kuna wengine wale wanasema jamani, muda wetu sasa basi tunataka tufanye shughuli zetu. Tusiwaharibie, tuweze tukafanye shughuli kwa pamoja.
Ikiwa tulizifunga zote hapa sisi, baada ya dakika chache Tutazifungua, zile tulizozizima tutaziwacha, tulizozifunga tushazifungua.
Tulizima zote.
Mimi ni TIDM mama yake Hassan, Hadija Hassan. Naamini tulikuwa leo siku ya pili ikiwa tuna mzuka kweli kweli, wa leo kuliko wa jana, lakini ufahamu we mchora piko jamani, sisi tunahitaji na tunachokihitaji sisi kupendeza. Nikwambie kesho na usiku tutakutana hapa hapa kwenye darasa ambalo tunaelimishana la Chapuo. Kwa heri.
Wanasema lengo ni kutengeneza na sio kubomoa. Kwa vile sisi tunakutolea mada hapa, kama una tabia kama hiyo jamani uiache. Na kama huwezi kuiacha basi taratibu jifundishe. Mimi naitwa Asha Hamadi, mama mipango mwenyewe, mwenye mipango yangu mjini. Mama mipango ni moja tu hapa nchini Tanzania. Mama mipango OG ndio mimi.
2026 mfuateni huyu na mipango yako haijakaa sawa.
Nitakupangia vile ambavyo wewe unataka. Ukija kwa kheri na kupokea mikono miwili, kwa sababu maisha yote kheri ndo tunazozitaka na ndo tunazozipenda. Lakini ukija kwa shari unavyotaka nataka, japo nishaachana nazo, lakini kwa dharura shoga yangu naziweza tu. Tukutane kesho panapo majaliwa kwa wale wenye television na radio, lakini kwa wale wenye king'amuzi cha Baiti tukutane leo hii saa 8 ndani ya Baiti Swahili. Lakini kwa wale ambao hawana Baiti, ni 65,000 tu za Kitanzania. Utajinyakulia king'amuzi waya antena na muda wa mwezi mmoja bure kabisa.
Na mimi kama DJ wa Chapuo nasema usiache hata siku moja kuto kumwamini Mungu, kwa sababu yeye anatupa kila kitu muhimu tunachokihitaji katika maisha.
Kabisa.
Pumzi, chakula, mwendo, kila kitu muhimu anatupa Mwenyezi Mungu katika maisha.
kila kitu,
Kwa hiyo usiache hata kidogo kumwamini Mungu. Asante.
Swadakta kabisa jamani, tunashukuru sana kwa niaba ya timu nzima, lakini hata wale ambao sisi wanatupendezesha huku tunaonekana live. Jamani, kina mtu mkubwa dada la nguvu Waida. Asante. Sisi tunashukuru sana kutokea saa 4 kamili hadi wakati huo tuna la zaidi. Kesho na usiku tutakuwa hapa muda na wakati kama wa leo, lakini pia tuwatakie kila la heri wale ambao leo hii wanapiga kura katika jimbo la Fuoni. Tunawatakia kila la heri, lakini mimi nawaambia hivi, wakati mwingine unaambiwa Mungu anavunja moyo wako kwa sababu ya kuokoa maisha yako usiangamie.
Kabisa.
Upo Anauvunja moyo, unasikitika we, lakini kumbe amekuokoa katika maisha yako usiangamie.
kabisa.
Naitwa Amina binti Mchezo. Tunaenda zetu, lakini tunaserebuka na DJ wetu kadogodogo hapa.